Sijui mbona wasichana wa kazi mnajam kusikia Kenyan bosses hawezi mlipa 18,000 na hamko trained. Haina haja tubishane na wasichana wa kazi na pesa yako inaweza kufanyia kazi. Na since 18,000 it's a lot of money to pay a house manager mwenye ako untrained, what if that money to promote wenye wako na cleaning companies, wenye wanaosheanga watu manyumba, wanawaoshea macarpets, wanawakujia wanawafanyia general cleaning, to promote hawa watu wenye wanaweza fanyia mtu day bag, to promote hawa mama fuas, to promote watu kama watu wako na daycares, watu wenye wanafanyanga meal plan na meal prep for a whole month. Watu kama hao ndio tunafaa to promote, because tukipromote watu kama hao, I don't see the reason why you need a nanny in your house, because these people watakuwa wamekusort part ya cleaning na part ya kupika. Nikimwambia this is the high time to prove that we can live without nannies, mtaona kama mimi ni mwenda wazimu, because if we decide to promote watu wa cleaning services ama cleaning companies, na hao watu waite once a month ama twice a month, let me tell you, hiyo 18,000 ni pesa mingi sana. Utakuta umewalipa na still unabaki na pesa kwa mfuko yako. Ikifika ni kupika, we tafuta mtu affordable mwenye anaweza kufanyia meal prep for a whole week ama for a whole month. So kazi yako itakuwa kuwarm ama kupika tu ugali ama kuchemsha mchele for a whole week bila stress za kupika. Na kama pia uko hapo nje una offer a very nice cleaning services, ukuwe peke yako ama mkuwe as a team, ama pia ukuwe una offer catering services za nyumbani, unaweza pikia mtu chakula for a week, za a week ama za a month, na uko out there na una offer those services, this is your time to advertise your work, because tukishikana to promote watu wa cleaning, wa kuclean manyumba, wa kuclean macarpets, wa kufua manguo, wa kupika, wa daycare na day bag, sidhani kama kuna haja ya kuandika msichana wa kazi, because at the end of the day utapata kwa hiyo 18,000, hata uite hiyo team yote, still utabaki na a very good amount of money in your pocket. Najua historia ya kulipa wasichana wa kazi 18,000 inawabamba tu peke yao. Wasichana wa kazi tu ndio wanabambika. But let me surprise you, this is a very nice opportunity to anyone mwenye anaweza taka ku open he or her own cleaning company service. Because sahi kama tukiassume itakuwa ni lazima ulipe msichana wa kazi 18,000 na ninaweza pata mama wa kunifulia nguo once a week ama twice a week ama in a very low budget, imagine I will choose you over huyu msichana wa 18,000.
Minimum wages for nannies and house help sahi imefika 18,000 shillings according to labor laws. But most of us have been paying much more than that. Let me show you an example. So let's say her gross salary is 20,000 shillings, but no one goes home with a gross salary. We have to remove the bills. So for example, I rent my house at 40,000 shillings. I give the nanny a whole bedroom and a toilet. Let's say it's 5,000 shillings. Deduct that. I spend food money for food at 20,000 shillings. Let's say she consumes a portion of 3,000 shillings. Deduct that. Fuel, which is electricity and gas, let's say she consumes 2,000 shillings. Deduct that. House amenities, for example, tissue, water, soap, let's say she consumes 2,000 shillings, deduct that. Others, pads, mafuta, snacks, let's say she consumes 2,000 shillings, deduct that. When we add all of that, it comes to 14,000 shillings. So the gross is 20,000 shillings, but then we have to deduct the 14,000 shillings. So that girl could be going home with 6,000 shillings, which is, that was just an example. I pay my help much more than that, and I encourage other women walipe zaidi ya.
House girls, house girls, niliwaambia vita tutashinda. Oneni sasa, ilikuwa 15,000, sasa ni pesa ngapi? Mjisomee nyinyi wenyewe. Hii kelele huwa ninapiga kila siku itazaa matunda. Watch and see. Just watch and see. It is only a matter of time. Asipolipa hivyo, inatakikana atoe faini ya 50,000 ama afungwe jela for 3 months. Sio mimi nimesema, si mimi nimesema. I will not get tired. Shida ni wanatangaza hivyo, wanapandisha, lakini hawafuatilii kujua kama inafanyika hivyo. Mtu wa kufuatilia ni MJ. MJ na timu yake ndio watafuatilia. Thank you.
Yes, Kenyans, Kenyans, Kenyans. Yeah, bulldozer hapa, bulldozer. Good news, good news. Yes, CS Alfred Mutua ameissue a directive ya kwamba kama unanuia kuajiri msichana wa nyumba ama kama uko na yeye, right now the minimum wage salary should be 18,000 Kenya shillings per month. Na mimi nakubaliana vizuri sana.
I concur with CS Alfred Mutua kwa sababu ni muda wa miaka nyingi sana wasichana wa nyumba wakiwa wanadhulumiwa, wanafinyiliwa, wanalipwa mishahara duni. Yeah? In the name of ati wanakula kwa nyumba, sijui ati hawalipi nyumba pia wanalala hapo, sijui wanakula kwa nyumba. Hiyo upuzi must end. Hao watoto ni wasichana ambao ni wametoka kwa familia ambazo pia zinawategemea. Unapata some of these or majority of these house helps or house girls wanategemewa nyumbani kwao, wako na wadugu wao wadogo wanasoma, kuna wazazi pia wanawategemea, lakini wewe unamwajiri hapo, unakuja kumlipa ngiri 4 kwa mwezi ama ngiri 6 kwa mwezi, mshahara hata haiwezi jimudu kimaisha. Na pia gharama ya maisha imepanda juu kwa sababu ya the account of, kwa sababu ya, I mean, the prevailing situations of economy. Alafu unakuja hapo unamlipa mshahara duni hapo, unalipa mtoto wa watu ngiri 6, ngiri 7, alafu unampigia makelele ukimwambia aoshe mpaka balcony, aoshe sijui mpaka chuma za grili za dirisha. Eh? Alafu unampigia makelele. Hata wengine wenu najua hamwapeangi chakula. Kuna wengine wanawanyimanga chakula. Wakati mko pale dining table, mnampea chakula ya jana ambayo imelala kilaro, chakula ya kilaro, na nyinyi mnakula chakula fresh na watoto wenu. Mnawadhulumu. I know that. I know that. Wasichana wengi wa nyumba wanateswa kwa hizi manyumba. Wanateswa. Wasichana wengi wanateswa sana. Na kukelelesha, hata hana amani, too many stress. Na ndio maana unaona wanafika mahali mpaka wanaanza kuua watoto na kuwekea watoto sumu. Ukisha become a rogue employer, saa yote kumpigia makelele. Then uko kazini na una expect huyu msichana wa watu akutunzia mtoto na amani, na wewe una shida ukimkelelesha kila saa, akili imekuwa upset, amekuwa na depression. Una expect atakutunzia mtoto vizuri? Eh? Wengi wenu mnawanyima chakula, mnawahumiliate mpaka mnawadhulumu. Chakula mnawanyima. Wengine hata wananyimangwa chakula na mnalipa mishahara duni. Yeah, so it's upon you now to comply with what CS Alfred Mutua has issued as a directive. Kama hutakuwa na uwezo wa kuajiri msichana wa nyumba, jifanyie kazi zako. Mimi nasema hivyo. Yeah, 18,000 is at least something that these young girls wanaweza jisustain, by the way. Mwalipe mishahara mizuri. Kama sivyo, wewe jifanyie makazi zako. Uiname hapo uoshe manguo zako, ujipange ama uende dry cleaner kama na pesa zako, kila kitu. Wacheni kutumia watoto wa watu vibaya. So, CS Alfred Mutua, I salute you, I concur with you.
Kama wewe ni maid, ujue sasa inafaa ulipwe 18,000 going forward. Na boss mwenye hataki kukulipa hiyo bado anataka kunyanyasa ati 5,000, unaweza mfunga jela 3 months, akatafune maragwe huko, ama atoe fine ya 50,000. So wale maid wenye bado wanalipwa pesa ya mbuzi, mnaweza peleka boss kotini. So mshahara sasa ni 18,000 going forward, usinyanyaswe.